Warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Asma Ali Mwinyi, mwanzilishi na mkurugenzi wa Asma Mwinyi Foundation, na pia ndiyo mwenye kipindi hichi cha leo ambacho tunachoongelea kuhusu ukatili wa kijinsia. Foundation yetu sisi tunasema kwamba ukatili sasa basi. Kwa hiyo mada yetu ya leo ni kuhusu ukatili wa kijinsia katika maadhimisho ya siku 16 ya kupinga udhalilishaji wa kijinsia. Kwa siku hii ya leo tuko na Ukhti Saada, tuko naye hapa kwa siku ya leo, naye atajitambulisha na kutueleza kwa zaidi. Amesikia kwamba taasisi yetu ya Asma Mwinyi Foundation inaongelea na kupinga, sio kuongelea tu, bali kupinga udhalilishaji na ukatili wa kijinsia, naye akaona aje mada hii imemgusa, naye ana mawili matatu ya kutuambia katika upande wake yeye, hususan katika upande wa dini ya Kiislamu. Karibu ukhti.
Asante sana. Bi Asma, nashukuru sana. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Nami nianze kwa kuwatolea salamu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Bi Asma, nami kama unavyonijua na watazamaji nao wanaotuangalia wanifahamu, naitwa Saada Muhammad Nasor ambaye nami ni mwalimu nasomesha skuli, mfanyakazi wa serikali, lakini pia ni mwenyekiti wa Jumuiya ya Kuimarisha Taaluma na Maadili ya Kiislamu Zanzibar. Kwa hivyo katika kupitapita kwangu na kutizama kwangu kutafuta watu ambao tutakuwa tunaenda sambamba na jambo zima hili la maadili.
Ndio.
Maana moja katika kuyatengeneza maadili ni kupinga udhalilishaji, na ndio kubwa zaidi.
Kabisa.
Kwa hivyo nikaona nikutafute tuje tuzungumze, tubadilishane mawazo, lakini pia tuambizane moja mbili tatu, namna gani tutaweza kupambana na jambo hili ambalo kusema ya kweli kwa sasa ni zito, na jamii yetu ipo nyanga nyanga kuhusu jambo hili, na kwa kweli kila mtu yuko taabani, hatuna amani.
Kweli kabisa. Ndio. Kweli.
Anafikiri mtu akitoka mtoto wake kenda pahala, hatuaminiani tena. Mtu humwamini ndugu, humwamini mjomba, humwamini, yani hatuaminiani. Hata watoto wako mwenyewe umefika wakati huamini tena.
Huaminiana. Hivi katika unafikiria ni kitu gani ambacho kimesababisha mpaka sasa nimekuwa kwamba kuaminiana kumekuwa hakuna tena?
Jambo kubwa imani. Imani na hofu ya Allah watu zimewaondoka.
Kweli.
Na haya si mageni wala si vitu vya kufikiria, labda akatokea mtu akapinga. Hili hakuna kupinga, kwa sababu kasema mwenyewe Allah Subhanahu wa Ta'ala, kasema ndani ya Qur'an, fahal asaitum in tawallaitum an tufsidu fil ardi wa tuqatti'u arhamakum, si huenda nyinyi wanadamu mtakapoipa mgongo imani mkafanya ufisadi katika ardhi.
Ndio.
Hii udhalilishaji ni moja katika ufisadi ndani ya nchi.
Ndio.
Watuqatti'u arhamakum, kisha mkazikata koo zenu, kwa sababu watakaofanya ni wale wa karibu.
Kweli kabisa.
Itakuwa ni sababu pia ya koo kukatana.
Ndio.
Ikiwa jambo la udhalilishaji limemkuta mtu, mtoto wake aliyefanya ni mjomba, aliyefanya ni mume, aliyefanya, umenifahamu, bila shaka koo zitakatwa.
Ndio.
Kwa hivyo hili hakuna mtu wa kupinga hapana shaka, imani hakuna na hofu ya kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala hakuna.
Kweli. Kweli, kwa sababu yani kweli kabisa, maanake unaona kama ulivyosema, yani unakuta ni mtu wake wa karibu kabisa.
Hayo yametoweka. Naam,
Kama hivi karibuni kulikuwa kuna story kwamba ya mtoto wa kike ana miaka 3 amelawitiwa na baba yake mzazi.
nimesikia mzazi, kwa kweli inasikitisha.
Sasa halafu na sio hivyo tu, ambayo inasemekana kwamba sasa familia ya upande wa baba wanaingilia, wanasema basi tena tushushe na hivi.
Subhanallah.
Hili nalo unalionaje?
Halistahamiliki hili, linaumiza matumbo, kwa sababu hata Mwenyezi Mungu halikubali hili.
Kabisa.
Unajua, udhalilishaji unaingia katika mambo mawili makubwa.
Ndio.
Kwanza linaingia katika kibri, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kibri ni kilemba changu, atakayekivua amekula hasara. Kwa hivyo udhalilishaji ni dhulma, udhalilishaji ni kibri, ambao vyote ni hasara kubwa sana.
Kweli kabisa. Na katika upande wa dini, je, mmechukua hatua gani katika Kufanya yani hili jambo lisiendelee au katika kupunguza makali yake ili hili jambo lisikue zaidi? Kuna njia zozote dini inasema au dini, watu viongozi wa dini ambao wanafanya, ni kitu gani ambacho nafikiria?
Katika dini Mtume sallallahu alayhi wasallam katuelekeza njia za kufanya.
Ndio.
La kwanza akatuambia, mtakapoliona jambo lolote ovu basi mliondoshe. Akazitaja njia za kuondosha.
Ndio.
Akasema kwanza mtumie mkono. Mkono ni adhabu, piga, kwa sababu kama mzinifu kaambiwa apigwe mawe, aliyekuwa ameshaoa kaolewa mpaka afe, na yule ambaye hajaolewa wala hajaoa wao apigwe bakora 80.
Kweli.
Je, hili ni udhalilishaji? Na maana mkono ufanye kazi yake.
Ndio.
Lakini la pili, tutumie ulimi. Katika dini na viongozi wa dini wengi wamekuwa wakilipigia kelele hili, wakilizungumza.
Ndio. Ndio.
Tunaona misikitini, kwenye mihadhara, hata mimi binafsi katika hadhara zangu zote nalizungumza sana swala hili la udhalilishaji.
Ndio. Ndio.
Maana udhalilishaji hauko kwa watoto tu sasa hivi. Kusema la ukweli, udhalilishaji upo jamii, katika jamii nzima. Wanadhalilishwa wake majumbani, wanadhalilishwa wanawake mitaani, wanadhalilishwa katika kila sekta. Kwa hivyo udhalilishaji kwa kweli, sema leo tumejikita na hao watoto, maanake hili ndio linaumiza zaidi.
Ndio.
Unaona mtoto mdogo ana makosa gani?
Zaidi. Ana makosa gani?
Wewe unafika mpaka kumdhalilisha mtoto, maanake wewe ni mtu mkatili wa kiasi gani? Huna hata huruma, huna hata imani, huna hata fikra, huna hata mazingatio.
Kweli.
Hivi wewe huna watoto? Hivi wewe hukuzaliwa?
Ndio hapo.
Hivi wewe hujui thamani? Yaani sijui tuwaeke hawa watu katika kundi gani?
Katika kweli.
Subhanallah. Na kwa hivyo dini, masheikh wanajitahidi, makhawati wanajitahidi kufanya, lakini bado haijatosha.
Ndio. Haijatosheleza kweli.
Kuna vitu vya ziada ambavyo vinatakiwa vifanywe.
Inatakiwa kufanywa.
Ni wajibu wetu tukae pamoja, tubadilishane mawazo. Je, tuone sasa tunafanya nini? Kwa sababu kila tunasema tu na bado mambo yanaendelea.
Kweli kabisa.
Adhabu zinawekwa mpaka rais anasema bado hali inaendelea.
Bado vinaendelea tena nani adhabu kali kali kaweka miaka 30 ukikutana kitu umefanya kitu kama hicho.
Tunaona kila siku ndio ndio
Lakini sasa we leo haya unasikia kabisa kuna miaka 30 jela, lakini bado mambo yanaendelea.
na bado unaendelea kufanya. Ina maana hapa lazima tukae tufikiri, kwani kuna kitu gani hasa? Kwa sababu unapotaka siku zote kutatua tatizo uangalie mwanzo wake na sababu zake, kwa nini, alafu then uweze kujua sasa namna gani nitaweza kutatua lile tatizo.
Ndio. Kutatua lile tatizo.
Na maana hapa panataka bahthi ya kina, research ya kweli kweli.
Ndio. Ndio.
Na la kusikitisha kwamba hawa watu si kwamba watu hawajulikani, watu wanajulikana, wanafahamishwa. Ina maana kama watu walivyovumbua wakaona waweke masoba, sober house kwa ajili ya kuwasaidia vijana wetu ambao wameizama katika dimbwi la hawa, nafikiria na wao watafutiwe namna gani tuweze.
Namna ya kuna nini?
Inaonekana hichi ni kama kilevi fulani, na ulevi mtu anapokuwa nao kuacha shida.
Shida, tabu.
Sasa je, kama tumevumbua tukaweza kuona sasa tuweke soba kwa ajili ya watoto wetu na hawa sasa tuwafanyie nini?
Ndio. Kweli.
Hilo ni jambo la kukaa tukaumiza vichwa, tukaona sasa namna gani tunaweza tukakaa nao, na ni imani, tuwatengeneze kiimani, wapate hofu ya Allah.
Imani.
Hilo likiwakuta, basi bila shaka automatically wenyewe wataweza kuacha.
Ndio. Kuna nini? Je, unafikiri ni kwamba vitu kama hivi vinatokana na, niseme vipi, culture yetu, au kuna tofauti gani? Ni kitu gani ambacho kinafanya kama hivi, mazingira ya watu wanaoishi, au ni kitu gani? Kwa sababu unaona kama sasa hivi katika pita pita zangu nimeambiwa kwamba udhalilishaji sasa hivi unaokuta unaofanya si watu wazima tu, bali sasa hivi imeanza kwamba vijana, watoto wadogo tu wana miaka 14, 15, 16, 17 ndio unakuta ndio hao wanaofanya mambo kama haya.
Sawa sawa.
Sasa na ukiangalia kama hivyo sheria kali ipo. Leo mtoto wa miaka 14 anafanya, tunajua kwamba wanasema sheria kuna sheria zako maalum ambazo watoto akiwa mtoto mdogo hatua ambayo inachukuliwa ni tofauti na ile hatua ambayo inachukuliwa mtu mzima. Lakini sasa tunafanyaje hili grupu lipo na la sasa hivi ndio linakuwa kubwa? Sasa sijui kwa upande wako unauonaje, upande wa dini, upande wa utamaduni upoje katika jambo hili labda?
Nizungumze pale mwanzo tulifunzwa kitu gani kinaleta haya mambo, kwa sababu wana hekima katika jamii. Kitu kikubwa kama tulivyozungumza, kwanza imani, lakini la pili mapenzi yameondoka. Familia sasa hivi hazina mapenzi. Wewe unapomuona mtoto wa ndugu yako, inawezekana baba mmoja mama mmoja, baba mmoja mama mmoja, anafanya kitu, wewe unafurahia.
Hasadi zimezidi katika jamii zetu. Kuna hasadi kubwa tunafanyiana wenyewe kwa wenyewe, zimo ndani ya nguo zetu. Msemo ule kikulacho kimongoni mwako sasa hivi inafanya kazi 100%. Naweza nikisema na zaidi.
Ndio.
Kama kuna zaidi basi na zaidi inafanya kazi. Kwa hivyo mapenzi katika jamii hakuna, imani zimepotea, lakini ufisadi umezidi, uhasidi, uadui, choyo, kiburi. Hivi ndivyo vinavyotuathiri, ndivyo vinavyotuathiri. Lakini hivi tukivikaa na dawa yake ni
Ndio.
tusome tupate kujua, ili tutakaposoma ikatujaza imani, ikatujaza hofu ya Allah, tukaweza kutekeleza mazuri ambayo Mwenyezi Mungu ameamrisha.
Ndio.
Kwa kweli subhanallah, hata haelezeki wala sijui tutumie lugha gani ya kuzungumzia hili jambo, lakini ni zito, ni kubwa, tena kubwa mno.
Lugha gani?
Naam.
Tufanyaje fanyaje ili hii hofu ya Allah iwaingie, hususan kama hawa ndio vijana wadogo kama sasa hivi, na sio hususan tu wa vijana, ndio ambalo tunaona ni jambo ambalo linafanyika kwa wote. Tusiseme tu vijana, maanake kuna watoto, vijana, watu wazima, rika zote limeingia na upande zote zote. Sijui wewe mwito wako kwa jamii ni kitu gani?
Wito wangu ni kwamba kama tulivyoamrishwa na Mwenyezi Mungu, kwa sababu hatuwezi kutafuta minhaji nyingine, njia nyingine mbadala isipokuwa hiyo iliyotuongoza Mwenyezi Mungu, kuamrishana mema na kukatazana mabaya. Lakini jamii ijirudie pia nafsi zao, manake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ndani ya Qur'an, inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin, Mwenyezi Mungu hatayabadilisha yaliyokuwemo katika jamii za watu, hata yughayyiru ma bi anfusihim, mpaka kwanza wenyewe wakubali kubadilisha yaliyokuwa katika nafsi zao. Ina maana nafsi zetu ni mbovu, nafsi zetu ni mbaya, nafsi zetu zimejaa mambo maovu. Kwa hivyo tubadilikeni, yani sisi wenyewe jamii tubadilike, tukubali kubadilika. Tukisha kubali sisi kubadilika, automatically hii jamii itabadilika, itabadilika. Leo wazee tumejikita zaidi katika kuwahimiza watoto kusoma masomo ya sekula. Sio vibaya, kwa sababu wanajenga utu wao, wanajenga heshima yao, wanapata maisha yao, na jamii yetu inakuza uchumi wake. Lakini je, tuangalie katika ile upande mwingine ambapo ndio msaada mkubwa unatakiwa uwe kule, kwa sababu ndio kwenye maisha ya kudumu tunakoelekea huko. Je, watoto wote unamkuta mtoto kamaliza chuo, lakini wallahi ni hasara kubwa, Qur'an haifahamu. Leo tunalalamika jamii yao watoto hawaheshimu wazee wao, hawafanyi sana, lakini kwa sababu hatujawajenga kimsingi imani ya dini hawana, hawajui nani baba, hawajui nani mama, hawajui nani kaka, hawajui heshima na nafasi ya hawa. Kwa alafu tunakuja tunalaumu. Ina maana lazima tuchukue hatua za msingi kabisa kuona namna gani tunaweza kulizuia hili jambo katika kubadilika na kutoa ilmu na kutoa dawa kwa kila wakati na kila hadhara zetu, tusikose kuligusia jambo hili.
Kweli kabisa ukhti, ambacho unachokisema, lakini nikataka nikuulize hivi, kwa upande wa dini, athari zipi mwathirika anakuwa anapata baada ya kutendewa, kufanyiwa vitendo vyovyote vile vya udhalilishaji au vya ukatili? Lakini pia hapo hapo tusisahau kwamba pia mwenye kutenda naye anaathirika vipi? Hapa dini imechukua vipi, inasemaje kuhusu mambo kama haya?
Vizuri, swala hili ni zuri sana, na nafikiri tutakapolijibu kwa kadiri hivi atakavyotuwezesha Allah, jamii itaibuka na kujua na kufahamu ubaya wa hili jambo na nini cha kufanya. Kila mtu kwa nafasi yake atatumia na atatetea jambo hili na kuhakikisha kwamba tunatumia nguvu zetu zote ili Mwenyezi Mungu atusaidie liweze kuondoka jambo hili.
Ndio.
Yule anayefanyiwa mtoto, athari zake ni kubwa.
Ndio.
Athari zinagawika katika makundi matatu.
Ndio.
Kwanza, athari kwa nafsi yake, kiafya, kiakili, kimaisha yake.
Mm. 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 Mm.
Lakini athari ya pili inakwenda kwa jamii. Jamii itaathirika vipi?
Mm.
Na athari nyingine inakwenda katika maendeleo ya nchi yetu.
Mm.
Itaathirika vipi maendeleo yake?
Eh.
Tukianza ya nafsi yake, yule mtoto anajisikia yeye mnyonge, Anajiona yeye kwamba hana thamani katika jamii, hana thamani yoyote.
Mm. Yoyote. Mm. Mm.
Na ukiona kwamba watu wanakuwa wanamfahamu, wanamjua, mwingine ndio mpaka wanarushwa tuhumu, umefahamu?
Mm.
Kwa hivyo kila mtu mtaani pale anakuwa aibu, anatoibu heshima yake mtoto, uthubutu wake unashuka, anakuwa hata hawezi kufanya chochote, maana katika jamii hataki fanya, kama anajifeel guilty, anajiona si, anajihisi mimi kama si mtu wa thamani.
Mm. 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 Kweli. Mm. Mm.
Na haya dini imeharamisha. Mtume sallallahu alaihi wasallam alizungumza katika Hijjatul Wadaa, katika hija ya kuaga.
Allahu alaihi wasallam. Ndio.
Tunajua Mtume sallam hija yake ilikuwa moja tu, lakini baada ya hapo, baada ya miezi kama mitatu alifariki, na ndio kulikamilishwa dini.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hivyo aliwaambia Waislamu kwamba inna dimaakum, hakika mali zenu, wa amwalakum, na mali zenu, wa aradhakum, na heshima zenu, alaikum haramun, juu yenu ni haramu kuvunjiana hivi vitu, mkaja mkadhulumiana, ukachukua damu ya mtu ukamwaga, manake ukamuua, ukasababisha afe kwa namna yoyote ile, ukamsababishia madhara, au vile vile mali yake ukaihodhi, ukafanya wewe kama yako kwa kumdhulumu, na vile vile heshima yake.
Ndio. Mm. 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 Mm.
Hasa pale yule mtoto umemvunjia heshima yake, ni haramu.
Ndio. Ndio.
Kwanza kisheria, kidini, wewe umefanya kitu cha haramu, na ukifanya haramu wewe kwako ni dhambi, na Mwenyezi Mungu anajua yeye cha kukuhukumu.
Ndio. Mm. Kweli. Ndio.
Lakini hichi ni kitu kikubwa sana.
Ndio.
Umemdhulumu, umemvunjia heshima yake, na wengine wanakufa.
Ndio. Ndio.
Kwa hivyo umemsababishia kumwagika damu yake.
Kweli. Mm. Mm.
Kama juzi moja ilitokea, tumesikia Tanzania bara, mzee akamchukua mtoto wake wa miezi 6, umeona, na kamharibu mbele nyuma, miezi 6.
Mm. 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 Yeah, yes, yeah, ndio. Mm, mm, mm. Miezi 6, hebu niambie.
Subhanal Malik al-Qudus. Kwa kweli nilivyosikia sikuweza kustahamili, wallahi lazim sikuweza kustahamili.
Mi hapa mwili wote unasisimuka japo nimeisikia lakini na bado.
Subhan, machozi yananimwagika sasa, subhanallah, kakosa nini mtoto wa miezi 6 unamfanyia kitu kama hichi?
Hebu niambie. Hebu niambie.
Kwa hivyo umesababisha mambo mengi, umemdhulumu, umempoteza maisha yake.
Maisha yake yote yameharibika sasa hivi.
Wewe unafikiria mbele Mwenyezi Mungu uko salama? Huwezi kuwa salama. Kwa hivyo dini imeharamisha kabisa kitu hichi.
Kabisa. Mm.
Lakini je, kwa jamii tuseme ndio kakuwa hakufa, jamii inamwangalia vingine, ikimwangalia wengine anamsema vibaya.
Mm. Yeah.
Na unajua jamii sasa hivi ilivyo, kitu kidogo sikwambii tena kitu kama kile.
Yeah.
Saa nyingine pengine mtoto maskini mwanamke kawa mkubwa, katokea kijana pengine anataka mwenyewe akaombe Mungu kumua, hata wazee yule kafanywa hivi na babake, unafia si familia kuingia. Sasa vitu kama hivi vinamwathiri maskini yule kijana.
Mm, mm. Mm.
Lakini katika taifa letu yule anataka awe kijana bora, sababu rasilimali ya taifa ni watu waweze kufanya kazi.
Mm. Aha. Mm.
Leo pengine shamaribu, pengine kama mwanamume hafai tena katika jamii.
Mm.
Tunamtegemea yule aje waziri, aje rais.
Mm.
Vipi tutakuwa na waziri na rais mtu ambaye yupo katika hali kama hii?
Hali tayari na psychologically tayari kashaharibika.
Tayari tunaiathiri na jamii yetu.
Mm, mm, mm.
Tumemwathiri kiafya yake, mwili wake, kiakili, saikolojia, anajiona yeye si wa maana na jamii inamuona yeye si mtu wa maana.
Muhimu wake kiakili. Mm. Mm, mm. Mm, mm, mm.
Kwa hivyo kwa kweli, umeona?
Yule kafanywa kitendo fulani na mtu fulani.
Sasa athari inakuja kubwa mno, kubwa mno.
Ndio, ndio.
Kwa kweli tulifikiria sana jambo hili kwa kina, wala si swala tena la kulifumbia macho, yani tuende mbio nyingi.
Mm. Mm. Kweli.
Kwa kweli jamii ikubali kubadilika na ione kwamba kuna hili jambo la hatari kabisa.
Ni kweli.
Ina maana kuwe na darasa za familia, kuwe na vikao vya familia, si vikao vya kuchangisha na pesa za harusi tu.
Mm. Mm.
Umenifahamu? Lakini kuna vikao familia hazikai. Tuna wagonjwa, tuna majanga yanayotukuta, lakini kuna baba, hebu tukae familia zenyewe zikae familia.
Ziunge. Mm.
Jamani, tuna kikao cha mwezi na watoto wetu na tunazungumzia jambo hili tu la udhalilishaji.
Mm. Mm. Mm.
Mtume sallallahu aliambiwa na Mwenyezi Mungu jambo la mwanzo alivyoanza dawa, wa andhir ashirataka alaqrabin, anza kuwahusia na kuwalingania watu wako wa karibu.
Mm. Mm. Mm.
Ina maana mimi na wewe sasa tunakwenda mbali huko, tunaacha ndani ya familia zetu, wakati yale mambo yanatokea wapi? Ndani ya familia.
Ndani ya familia.
Kwa hivyo kumbe kuna jambo la kuanzia, tuanze wenyewe nyumba baada ya nyumba, hii itakuwa sababu ya kuondoka.
Mm. Wenyewe nyumba. Mm. Kweli.
Kwa hivyo hii ni athari ambayo inapatikana kwa yule anayefanya.
Kweli. Ani mm.
Je, yule anayetenda?
Mm.
Yule anayetenda Mwenyezi Mungu kushamwambia atampa idhilali, atadhalilika duniani na kesho akhera.
Na akhira.
Na huenda yeye akaona anafanya, lakini Mwenyezi Mungu anampururia tu, anampururia, anamwachia tu aendelee, lakini akimshika hana kumwachia, hatofurukuta na adhabu zake ni kali.
Mm. Anamwachi. Yeah. Mm.
Kwa hivyo hawa na wao wasione kama wanaendelea kuyafanya hayo, wanaachiwa, mambo yanakwenda, wanazidi kuendeleza. Allah anawapururia, lakini akija akiwashika atawashika mshiko mkubwa. Lakini pia katika jamii nao inaonekana sio watu wa maana.
Si watu wa thamani? Kila mtu yule mbakaji, yule hana maana katika jamii. Kwa hivyo hichi si kitu cha kuendeleza au cha kukifanya wewe umekishikilia ukajenga kiburi na ukasema bado, kwa sababu Mungu kakupa nguvu zake na pumzi zake ukaweza kuzitumia wewe kwa namna utakavyo kuharibu jamii, kuharibu viumbe vyake. Hili Mwenyezi Mungu hatokubaliana nalo wala hatakuacha, lakini akikushika hutapata kufurukuta.
Asante sana ukhti kwa muda wako, kwa kuja kuungana na sisi Asma Mwinyi Foundation katika kuongelea jambo hili lililotufikia, maana ni janga la niseme la nchi, la dunia, la jamii nzima ya ukatili wa kijinsia.
La nchi, la jamii nzima.
Nashukuru sana kwa kuguswa mada yetu na kuja kutuongelesha moja au mawili kwa siku ya leo. Asante sana, tunakushukuru sana.
Asante sana, nashukuru. Hata na mimi nimefurahi sana kwa sababu huu muda wetu hapa tulipo Allah ameshatupiga picha, hao wanachukua, lakini picha zao ndogo kuliko za Mwenyezi Mungu. Na yeye Allah anatuona ili jambo vipi.
Alhamdulillah.
Inshallah tunamuomba kwa rehema zako na utukufu wake atuondoshee janga hili zito, na Mwenyezi Mungu atufungulie njia za kutokea tuweze kutokana na jambo hili kubwa sana.
Amin. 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 Allahumma amin. Amin.
Mwenyezi Mungu azikuze imani zetu, atupe taufiki ya kufanya mazuri, atupe nguvu tuendeleze Desma, tusichoke.
Amin. Amin. Amin.
Kila siku tulipigania jambo hili na tulizungumze, na inshallah Mwenyezi Mungu atatupa hifadhi yake.
Kweli kabisa. Amin. Amin.
Mwenyezi Mungu atatulinda sisi na vizazi vyetu na jamii nzima kwa ujumla.
Amin. Amin.
Lakini inshallah atampa nguvu na kiongozi wetu wa nchi, kwa sababu naye anapambana, anajitahidi na jambo hili.
Amin. Amin. Kweli?
Basi Mwenyezi Mungu amzidishie maarifa na hikma na kila zuri, inshallah Mwenyezi Mungu ampe, azidi kutupambania.
Kweli. Amin. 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 Asante sana.
Alhamdulillah rabbil alamin.
Alhamdulillah rabbil alamin. Sisi Asma Mwinyi Foundation tunasema ukatili sasa basi. Asanteni.
Tumeamua
Asante sana.